Mimi Almish Issa Hazali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuniona. Mheshimiwa Rais, ni kuahidi kwamba kufanya kazi. Nitashirikiana na wewe utakaponipa maelekezo, nitatii maelekezo, nitafanya kazi na wananchi vizuri, na namwahidi Mheshimiwa Rais popote pale alipo kwamba nitafanya kazi kwa bidii.
Tumekamilisha zoezi la kumwapisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mpya wa Hanang', ambaye mimi nikimwangalia naona kabisa kiatu cha Janeti kinamtosha. Tena nafunga na mguu naenda kabisa. Nenda kasimame kwenye mstari huo huo. Tulipotoka palikuwa pagumu, tulipo ni pepesi sana. Na hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais ameridhia zaidi ya bilioni 1.6 zitoke kwa ajili ya ujenzi wa nyumba takribani 108 pale za waathirika. Mheshimiwa Janeti atakupa miongozo mizuri wakati anakukabidhi. Kazi yako ya kwanza kuhakikisha kwamba Hanang' imeendelea kusimama imara kama ilivyo, haijatetereka. Ukasimamie kazi kubwa sana hiyo kwa jicho la kipekee kabla hujaanza usimamizi wa vitu vingine. Tuendelee kusimamia miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika maeneo yetu. Lakini pia tuendelee tukasimamie ukusanyaji wa mapato. Na sio tu kukusanya mapato, kukusanya mapato pamoja na kutumia mapato yaliyokusanywa. Kwenye halmashauri zenu kuna fedha ambazo zimetakiwa zitengwe kisheria na kikanuni kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini tuna changamoto kubwa sana ya migogoro ya ardhi ambayo mnakumbuka hapa tumeendelea kufungua kliniki katika maeneo kadha wa kadha kusikiliza migogoro haswa ya ardhi ambayo ni mikubwa na inatishia utulivu na amani. Lakini pamoja na hayo, kasimamieni migogoro mingine ambayo ipo katika maeneo yenu. Kasimamieni.